Lazima unapoishi upate watu wa kukemea, wa kuonya, hapa umeenda vingine, hapa uko salama. Ndipo utatengeneza kitu kilicho bora kuliko kile cha jana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu linasema Mithali 21 mstari wa 24, nimekuandikia ubishi. Mtu ambaye anajiona bora kuliko wengine, mwenye kiburi cha uzima, ana kawaida ya ubishi. Hawezi akanyenyekea na kusema Bwana, hii imeisha, naomba unisamehe. Hapana, anakuwa mbishi. Kwa hiyo tutaenda tusome Mithali 21 mstari wa 24. Mithali 21, Mithali 21. Mithali 21. Mithali 21 mstari wa 24. Mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi. Sio Pastor Deborah, ni neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 24, Mithali 21 mstari wa 24. Anasema hivi, mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi, hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Ndio maana mimi nalipenda neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu huwa linatushape. Kwa hapo tunaona neno la Mungu linasema mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi, hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Yaani anakuwa ni mbishi, hawezi kusikiliza la mchungaji, hawezi kusikiliza la mtu yeyote, hawezi chochote. Yeye kila kitu anachokifanya kwa sababu yeye anajiona ni bora kuliko wengine, kwa hiyo hawezi kusikiliza hata shemasi ni mtu wa chini kidogo kanisani. Kwa hiyo akimwambia Bwana, hapo unajua ili utoke hapa tufanye hivi tufanye, hawezi kumsikiliza. Kwa nini? Yuko juu. Yaani anaona amekuwa juu kuliko hata mchungaji wake, amekuwa juu kuliko kila kitu. Kwa nini? Ni kweli wapo na watumishi wengine wanavita, lakini hii kwenye kiburi cha uzima tunaona neno la Mungu linasema ubishi. Mtu huyo anakuwa na majivuno yanayotokana na kiburi chake. Kwa hiyo tumeona hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Na Biblia inasema mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi. Kwa mtu yoyote ambaye anakuwa na kiburi kilichozidi, kuna kiburi kile kipo, lakini hiki kinaitwa kiburi cha uzima. Yaani ni kiburi ambacho mtu yuko ndani ya wokovu, lakini anadhoelea ule wokovu. Anaweza akaambia muda fulani ndio muda wa mazoezi ya kwaya, labda yeye anakuja ule muda anaotaka yeye.